E bana, hiki hapa kikao namba 2 cha Mjini FM 92.5. Mwenyekiti wako Omar Bula, niko hapa kwa ajili ya kukupitisha katika ajenda kuu ya siku ya leo ambayo ni kuhusiana na sakata linaloendelea katika klabu ya Manchester United, coach Erik ten Hag na mchezaji Jadon Sancho ambao wako katika vita ya maneno. Mpaka sasa hivi hakuna ambaye anataka kuchutama. Mchezaji Jadon Sancho hataki kuomba msamaha, lakini mwalimu Erik ten Hag hataki kumrejesha Jadon Sancho katika kikosi cha kwanza cha timu ya Manchester United. Jana ilitoka taarifa kutoka Manchester United ikisema kwamba Jadon Sancho hataruhusiwa kufanya mazoezi na timu ya wakubwa na badala yake atafanya mazoezi yeye mwenyewe binafsi, na mpaka sasa hivi haijatoka kauli yoyote ile kutoka kwa upande wa Jadon Sancho ikiomba radhi kwa lile tukio ambalo lilitokea. Kama unakumbuka vizuri, Erik ten Hag aliulizwa baada ya mchezo wa Manchester United na Arsenal katika dimba la Emirates Stadium kuhusiana na namna ambavyo hakumuinclude Jadon Sancho katika kikosi cha timu ya kwanza, lakini jibu la Erik ten Hag lilikuwa ni kwamba Jadon Sancho hakufanya vizuri mazoezini na ndio maana hawakumuinclude katika kile kikosi. Kama benchi la ufundi hawakumuingiza Jadon Sancho katika kikosi kile, lakini baadaye Jadon Sancho alitoka na kukanusha kauli ile ambayo Erik ten Hag, kocha wa Manchester United, aliitoa na kusema kwamba haikuwa na ukweli wowote. Kwa hiyo yeye yuko radhi kuipambania Manchester United, yeye yuko radhi kwa ajili ya Manchester United, lakini mwisho wa siku zisitolewe kauli ambazo zitamfanya yeye aonekane mbuzi wa kafara. Bana, niambie wewe mjumbe wa kikao hichi, kikao namba 2 cha Mjini FM, una mtazamo gani katika hili? Mimi mwenyekiti naamini kwamba Jadon Sancho anatakiwa kuomba radhi, anatakiwa kuomba radhi uongozi wa Manchester United, anatakiwa kumuomba radhi kocha Erik ten Hag kwa sababu hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu. E bana, nilikuwepo mwenyekiti wa kikao, tukutane katika kikao namba 3 cha Mjini FM 92.5, kwetu ni kwako.